Kwa maana haki ni mwanga hata baada ya dhiki. Mapenzi ya usaliti yanakuwa kama mawe, lakini wakati wa kumaliza ni mapenzi ya kweli. Kijana akamsamehe, akasema, Mungu usiwape wengine maumivu yangu, na haki ikashinda na mapenzi yakarejea. Malaika wa haki alileta mwanga wa kweli.
Aya jamani, nahisi tushamalizana. Nyumba nzuri. Dalali, nashukuru sana kwa kunitafutia nyumba nzuri.
Wewe una wasiwasi na mimi? Yaani mimi ndio maana nimeamua kukutafutia hapa. Kwa sababu gani? Hapa mimi najua huduma zote zipo. Maji hapo penuni pale. Kama nilivyokuonyesha. Na huyu ndo baba mwenye nyumba. Yeye hana mbambamba. Anaga mbambamba. Kama miezi miwili mitatu unakuwa unakosa nini, unamtekenya kidogo na anakuaga mlaini tu. Alafu siku nyingine kama atakuletea utata, kwa sababu mimi rafiki yangu nakwambia kidole hivi. Rafiki yangu kama atakuletea utata, kuna nyumba nyingine iko bondeni pale. Nayo nzuri kama hii, lakini nimeamua kukuletea hapa kwa sababu rafiki yangu asikose ugali. Kwa hiyo karibu sana.
Aya, nashukuru.
Ah, yani kiufupi nikwambie kitu kimoja. Mimi sina ngebe ngebe wala nini. Kiufupi wewe fanya mambo yako, nyumba hii hapa. Na ukiona kitu chochote kinaenda tofauti, uje nyumbani pale. Nimekuonyesha unapajua. Naambie kila kitu nitafanya. Mimi ndo baba mjengo.
Haina haja ya kuzungumza zungumza sana. Mimi nimeshikusifia vya kutosha tu. Nimeshatoa sifa zako zote.
Shamaliza. Poa sawa.
Haya. Sasa ngoja nimalizane naye.
Aya, hamna shida dalali.
We kama unaendelea kufanya fanya usafi na nini, unafyagia fyagia. Pamespo pako kwako.
Nashukuru sana.
Haya haya. Njoo. Wewe bwana njoo.
Malaika wa haki alikuja kwa njia ya maumivu, kusimama akisema, Mungu yupo, yupo karibu. Malaika wa haki alikufikia kwa kimya, na wakati wa mvua alikuletea nuru. Mjomba akaendelea, akawaleta wapangaji, lakini vitu vikaenda vibaya.
Haya. Unaambiwa kwenye kumimina unaweza kumimina hivi. Sasa kwenye kumimina, kwenye kupoza chai, unajua kwenye kupoza chai unaweka hivi kikombe hivi, alafu unafanya zamzam namna hii. Sasa hii zamu yangu mimi kumiminiwa. Changamka, changamka, muda wa maokoto.
Oh my God. Oh, it's fresh in Tanzania. Oya, sikia nikwambie kitu kimoja. Kweli hela imepatikana, hela ipo hapa. Ila wewe nakujua wapangaji wako unaonileteaga wote mapepe. Kwa hiyo huyu inabidi tutulie ndani ya wiki 1. Yaani wiki moja. Nikiona huyu katulia hana mapepe, nakupa chako.
Wewe unanijua vizuri, unanisikia. Ulishawahi kusikia huko mtaani kwamba kuna jamaa mmoja amepigwa bisibisi huku, imetokea huku? Hujawahi kusikia? Tumezika juzi pale. Kwa sababu hii nilimpeleka mpangaji, kaniambia oh, saa hizi hapa sina hela, baadaye kuna mambo yangu nataka kwenda kurekebisha. Nikaingia mfukoni, nimetoa bisibisi, nimemtoa bwana huko. Wewe unataka mambo haya?
Nimekuleta mpangaji mzuri tu huyu. Kalipa kesi miezi mingapi nikakupa?
Si miwili.
Ehe, sasa kwani miezi miwili unashinda mimi kunipa hela kidogo?
Kwani wewe ina maana kwamba uelewi ninachokiongea au unalopoka tu?
Wewe pesa unatoa utoi?
Ah, ngoja.
Pesa unatoa utoi?
Wewe.
Wewe unataka kunitafutia mimi matatizo? Ah, toa pesa.
Ah, ngoja basi.
Fanya haraka mimi unanichefua.
Ah. Wewe bwana.
Are you paralyzed?
Wewe umepitia jeshi eh?
Na huyu akishamaliza miezi miwili na kuja kumtoa, unaleta upuuzi.
Eh. Oya, sema nini fresh? Akiumba hiyo hela utarudisha nakwambia. Eh, we nenda tu, sasa umeshinda lakini baadaye hiyo hela itarudi. Ole wako alete mapepe. Eti kana nikaba. Ah, ila kana mikono migumu na ufupi wake. Inaitwaga pinyandi la. Pinyandi la Kiluga hicho.
Nimeshakwambia siwezi kuja jamani, niache nipumzike. Mpaka nimalize likizo hivyo hamwezi kuelewa. Naomba unielewe, nishakwambia siji. Mpaka likizo iishe. Wewe vipi?
Wewe binti, nani kakupa ruksa ya kukaa katika nyumba yangu? Hii ni mali yangu. Umewezaje kuingia bila ruksa yangu?